Hali gani mwanamichezo, na karibu sana tuyazungumzie yale ya kimichezo. Kama ndio mara ya kwanza leo unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri kwa wakati wote, na cha kufanya hivi sasa bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Hivi sasa unatambua tupo katika dirisha dogo la usajili kwa vilabu vinavyoshiriki michuano mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kuna timu ambazo zinasajili na kuna timu ambazo pia zinaacha wachezaji wao. Kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa wakihusishwa sana kuondoka kwenye klabu ya soka Simba, wengine kusajiliwa, hasa hasa jina ambalo lilikuwa linatajwa sana kuachwa kwenye kikosi cha Simba Sports Club ni Willy Somba Onana, ambaye yeye hivi sasa tayari kuna ofa ambayo imekuja mezani kutoka huko Algeria kwenye klabu ambayo inashiriki ligi kuu ya huko ya JS Kabylie, ambayo Onana ofa tayari imeshakuja, lakini taarifa ziko wazi kwamba klabu ya JS Kabylie ya Algeria imeonyesha nia hiyo ya kuweza kuitaka saini ya Willy Somba Onana ambaye anakipiga katika klabu ya Simba Sports ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara, vile vile katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Taarifa zinasema kuna ofa ambayo imeshakuja kwenye klabu ya Simba Sports kujaribu kuweza kupata saini ya mchezaji huyo Willy Somba Onana, na pia kuna donge nono ambalo wao wamelitoa ili waweze kumnasa mchezaji huyo. Mbali na mchezaji huyo, klabu hiyo inasaka mchezaji kutoka nchini Rwanda ambaye anafahamika kwa jina la Abed Bigirimana, kiungo huyo ambaye anakipiga katika klabu ya Police FC huko Rwanda. Abed Bigirimana, mchezaji huyu ni wa timu ya taifa ya Burundi. Kwa mwaka uliopita ndiye ambaye alikuwa mpachikaji wa mabao mengi akiifunga Intamba Mu Rugamba ambayo ilikula mabao 6. Kwa hiyo tunatambua namna gani klabu hizi za huko kaskazini Afrika ya kaskazini huwa zinahitaji wachezaji ambao wanakuwa wameonyesha kiwango bora katika ligi za hapa Tanzania. Tunatambua kumekuwa na ile panda shuka ya mchezaji huyu ya Willy Somba Onana wa klabu ya soka ya Simba ambaye amekuwa kuna wakati anatoa mchezo mzuri na kuna wakati anatoa mchezo mbaya. Tumeangalia kuna mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate aliweza kufunga bao la kwanza na la pili akafunga Jose Miquissone. Vile vile kuna mchezo ambao alicheza na Wydad sijakosea, katika ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi aliweza kufunga bao 2 pekee yeye katika mchezo huo. Alionyesha kiwango bora sana, na kama unavyojua timu za Afrika ya Kaskazini hasa Uarabuni zimekuwa zikifungwa na mchezaji yoyote huku kwenye rangi yetu hii hawa Afrika wamekuwa sana wakimwangalia. Tunakumbuka Al Ahly walifungwa na Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa na Luis Jose Miquissone wakaweza kumchukua. Hivi Willy Somba Onana ameonyesha kiwango bora kwao, huenda wameridhika naye, huenda akiingia huko akawa na fomu nzuri, lakini kwa Simba Sports Club kumekuwa na ile panda shuka, hali ambayo imezua mjadala mkubwa sana kwa Willy Somba Onana, wengi wakidai kwamba aondoke, amekuwa na kiwango kibovu. Ina maana hata alivyokuja alikuja akiwa ni mchezaji ambaye ana profile kubwa sana kutoka huko Cameroon, alikuwa ni MVP huko, lakini amekuja hapa Tanzania ni kama mchezaji ambaye asiyejulikana. Lakini yote kwa yote ni ofa ya Onana kuweza kutimkia huko Algeria. Ofa hiyo kama Simba Sports Club wanaweza kuridhika nayo, basi Willy Somba Onana anaweza akaondoka katika dirisha hili dogo la usajili ambalo hivi sasa wapo wachezaji ambao wanasajiliwa katika kikosi cha Simba na wengine wataachwa. Maoni yako ni yapi juu ya ofa hii ambayo hawa JS Kabylie wameileta kutoka huko Algeria kuileta katika klabu ya soka ya Simba ili kuweza kuinasa saini ya Willy Somba Onana? Wewe kama ni shabiki wa Simba au ni mdau wa soka, je, kweli Simba Sports Club wanafaa kumwacha Onana kwa wakati huu? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote.